Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa maana nyingine ni watu waliobebwa pasipo ridhaa yao,
Ni kweli.
kwa sababu aliyetekwa ni mtu ambaye amechukuliwa pasipo ridhaa yake,
Ndio. Kabisa.
na aliyeibiwa pia na yeye hajalizia kuibiwa.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Sio rahisi kwa mtu aliyefuga ng'ombe zake halafu ng'ombe iwe na ridhaa kuondoka mahali ilipo inapoishi.
Ndio.
Hii inalazimishwa iondoke.
Kabisa.
Kama una ng'ombe 10 zinakaa kwenye zizi, halafu mwizi amekuja kuiba, hawezi kuitoa kwa urahisi.
Ndio. Kabisa. Hapana.
Anaweza akaja hata na kamba ya namna ya kuifunga ili ailazimishe kwenda.
Ni kweli.
Ng'ombe inapoibiwa inabebwa pasipo ridhaa, kwa maana nyingine imetekwa,
Ni kweli.
inachukuliwa pasipo ridhaa yake.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Ndio.
Naongea na watu waliobebwa.
Amina.
Watu wengi hapo tunazungumzaka tofauti kidogo.
Ndio.
Hapo ndipo nasema mimi naenda kinyume kidogo.
Ndio.
Kuna watu tunasema watu wameibiwa baraka zao, wameibiwa nyota zao, lakini mimi naongea na wale mliobebwa, naongea na wale mliochukuliwa mateka, naongea na wale mliobebwa wazima wazima.
Kabisa. Amina. Amina. Amen.
Pasipo ridhaa yenu umepelekwa kwa waganga, pasipo ridhaa yako umeenda kuwekwa kwenye makaburi, pasipo ridhaa yako umenyolewa nywele ukaitwa jina lako Salome.
Ndio. Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
Salome, utakaa kwenye kaburi hili maisha yako yote, utaonekana kama uliyekufa.
Kweli.
Huyo ndio nayeongea naye, aliyebebwa mzima mzima.
Ndio. Haleluya.
Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, ina maana ni watu waliobebwa.
Kabisa.
Anasema na kutekwa, aliyetekwa hana uhuru wake.
Ni kweli.
Na ndio maana leo tuna watu hawana uhuru wa kuvaa wanavyotaka.
Kabisa.
Tuna watu ambao hawana uhuru wa kuishi wanavyotaka.
Kabisa.
Tuna watu ambao hawana uhuru wa kuolewa na mume wanayemtaka.
Ni kweli.
Tuna watu ambao hawana uhuru wa kula chakula wanachokitaka.
Ndio. Kabisa.
Wanakula wanachokipata, wanavaa kilichopatikana, wanalala palipowezekana kulala.
Ni kweli. Ni kweli.
Naongea na watu watakaotoka utumwani leo.
Amina.
Naongea na watu watakaotoka kwenye magereza. Nataka nikwambie mwanangu, yeyote aliyekuiba akakuweka mahali popote, lazima akurudishe leo, lazima akurudishe hapa.
Ndio. Amina.
Wengine mmeibiwa mkaambiwa hamtazaa.
Ndio.
Ninakuombea leo, aliyeiba tumbo lako la kizazi na yeye arudishe leo.
Amina. Amina. Amina.